Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana na muda ni mchache. Leo Kenya imeweza kuadhimisha miaka 60 kutoka iweze kupata uhuru kutokana na ubeberu ambao tulikuwa sisi tumemilikiwa na Waingereza. Nikirudi nyuma kidogo, Kenya ama Afrika mzima iliweza kuwekelewa katika meza. Ilikuwa ni 1884 na 1885. Wazungu Europa wakaweza kukaa chini, wakaweza kugawana Afrika na moja yao hiyo sehemu ambayo sisi tuko ikaitwa Kenya. So walijigawia, na ndiposa unaona Kenya uanga iligawa. Ukiangalia mipaka za Kenya ama Afrika kwa ujumla, haswa Somalia ni mamitaro ambao zimetoka juu kama zimeteremka, kuna kona nyingi. Sababu walikuwa tu wanagawana moja kwa moja bila stress mob. Nyinyi muende pale kenye mtapata muweze kutoa. So Waafrika ambao walikuwa waanzilishi, mababa zetu, mababu zetu, waliweza kuteseka sana, waliweza kutumiwa kama maslaves wakati ule, na wengine wakaweza kutolewa na kupelekwa nchi kama Haiti, Amerika na kwingine kweko, na wakaweza kuteswa vibaya zaidi. Lakini tunashukuru Mungu, 1963 tuliweza kupata uhuru wetu. Sasa Kenya ni nchi huru, ukoloni ukaweza kuisha. Lakini hapo hapo wale ambao walianza wakajua kumbe kuna ile kukaliwa. So mambo kama na ardhi ilikuwa inaheshimiwa sana, lakini ilianza kugawanwa hapo hapo. Waligawanya ni kama mali ni yao, kwa sababu wao ndio walipigania. Ndiposa tunaona familia ambazo zilikuwa pale mwanzo kabisa ambazo haswa walikuwa na ule uongozi, waliweza kugawana mashamba kubwa sana. So tuache hiyo, hiyo ni historia. Kenya ambazo nataka kuzungumzia ni ya kwamba ukoloni uliisha, lakini sasa kuna ule ukoloni mambo leo. Yaani sisi watu weusi tumekuwa sasa sisi wenyewe, jambo la kwanza tunafinyiliana through ukabila. Wakati ule tulishikana pamoja, lakini baadaye kukakuwa hizi ndio kabila, hii ndio mzuri, ile ndio kubwa, ile ni ndogo. Ukabila ukaanza kuingia. Jambo la pili, familia ambazo zilianza kuongoza ile enzi mpaka leo hii ni zile zile. So Kenya nitailinganisha kama na Gabon kidogo tu, pale Ali Bongo ambaye ni rais ambaye ametolewa juzi na majeshi. Babake alikuwa ametawala miaka 40 naye alikuwa amekaa miaka 5. So nchi moja inatawaliwa na familia moja kwa miaka 50. Ni jambo ambalo hatuna ile taste ya watu wengine. Mi wanga naomba sana tupate rais ambaye ni Mmasai. Maybe tunaweza kuwa na taste ingine, isiwe ni taste tu ile ile ya wale wale ambao walikuwa tu pale, ambao ni wale wale. Sababu tukisema hata Ruto ati hakuwa, tutakuwa tunadanganya. Ruto alikuwa katika utawala wa Moi. Ruto ameshaifanyika kuwa chairman wa KANU kule Nandi, ameshaikuwa kule university na alikuanga kule, yeye ndio chairman. So ameshaifanyika kule chairman wakati wa Moi, ameshaifanya kazi na serikali ya Kibaki, hata kuwa waziri, mnakumbuka akiwa agriculture minister. Ndio huyo wakati wa Uhuru amekuwa ndani, sasa ni rais wa miaka sasa ni 5 na ingine 5 ataweza kukalia, so itakuwa miaka 10. So unakuta hatuna ile radha ya kupata viongozi ambao ni wapya kabisa, ambao wako so smart, ambao ni wapya kabisa, watupatie radha ingine. Ingekuwa ni wengi sana, hata kwa Wakamba tuko na mtu kama Mutua Kilonzo, yani watu wengine watokelezee waweze kutuongozea nchi yetu. Nikirejelea jambo lingine ili muelewe jinsi ambavyo najaribu kusema ya kwamba sisi Waafrika tunaeneza ule ukoloni mambo leo, kukaliana tu, kukaliana. Unakuta mtu kama Moi aliweza kukaa miaka nyingi sana nchini Kenya, na sio peke yake. Angalia mtu kama Mugabe aliweza kuishi kule miaka zaidi ya 40. Uangalia mtu kama Mugabe ako 40 years in government na bado hataki kutoka, ana haraka. Maraisi na ama Afrika kwa ujumla ikakuwa ni nchi ya kukaliana, yani unakalia mwenzako hautaki kujua. So hiyo ni jambo ambalo limeturudisha nyuma zaidi. Instead tuendelee, sababu saa hii tuko na miaka 60 kutoka tupate uchaguzi.
Na bado sahii utasikia politician akisema ati tuko nyuma kuliko USA. Ni ukweli wako over 300, sijui hata wanaelekea 400 ama wameshafika, lakini unakuta kwamba sisi tunajiita tukiwa wachache, tukiwa wadogo sana, ati tuko wadogo bado tuna grow, tunahitaji time. Time gani? 60 years, huyo ni babu ambaye ameshazeeka, ambaye anaelekea kuendea pension. Hapo kuna generation nyingi sana ambazo saizi zimepita, na ukirejelea nchi kama Singapore, kuna nchi kama Singapore, China pia walikuwa nyuma yetu, walipata uhuru wao nyuma yetu, lakini sasa wako mbele kutuliko. Ni kwa sababu ya kule kujipanga ambao walijipanga na kuondoa ukoloni mamboleo. Ni wachapakazi kwa njia ya haki. So jambo lingine ambalo linaturudisha nyuma zaidi ni corruption kutoka zile enzi, corruption ya kipesa. Pesa zimekuwa zikitoroka na njia nyingi sana, skando ambazo kutoka wakati wa Moi, wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru, saa hii wakati wa Ruto, na ni mwaka moja tu. Hata za Ruto ziko nyingi hapo hivyo. Unasikia kuna pesa fulani zimepotea, unasikia 17 billion za mafuta haijulikani ni ya nani. 17 billion hizo ni pesa nyingi sana. Unasikia wengine, yani sitaki kutaja moja kwa moja, lakini unasikia zile skando ambazo ziko, ni skando ambazo ni kubwa sana. So corruption inakuwa iko juu sana. Watu wamesifu corruption. Corruption imekuwa ni jambo, hata polisi hawana aibu kuchukua hongo, kuchukua pesa. Walikuwa ni wamejiaibisha. Polisi na 50 bob wanafanana nchini Kenya. Ukiona polisi uone 50 bob wako hivi. So unakuta ni picha ingine mbaya sana. Corruption, na sio ya pesa peke yake, corruption ya mashamba. Nchini Kenya mashamba nyingi sana ziliweza kuibiwa. Mashamba, kama una nguvu unapotelea. Kama hauna nguvu nchini Kenya na uko na shamba unanyang'anywa. Ni mara ngapi tumesikia mtu kama Sonko alikuwa anaenda kurescue mama fulani amenyang'anywa shamba yake na mabwenyenye fulani. Kisumu juzi ulisikia wako na over, ilikuwa ni 176 pending cases za mashamba ambayo ni ya public yameibiwa. Yengine ametengwa kwa sababu ya maji, yengine ametengwa kwa sababu ya health, yani kujenga mahospitali, lakini ameweza kuishia. So corruption, tribalism na jambo lingine la mwisho kabisa, kukosa kujipanga such that tunarudia the same same wakoloni ambao walitukoloni, wao wazungu, sijui kama hicho Kiswahili sanifu, tunaendea huko kuwanyenyekea. Saa hii William Samoei Ruto ni president wetu, tunamheshimu sana. Amekaa tu kwa mwaka moja. Safari ambazo zimeenda tumezungumzia kwa video nyingi sana ambazo nimekuwa nikizungumzia. Ametembea kuliko hata Uhuru kwa miaka yote 10. Safari ni kuamuka, ni kuenda, ni kuenda. Anaenda India, anaenda USA, anaenda wapi, anaenda safari ambazo haziishi. Hizo safari ziko na manufaa ngapi? Mbili. Kutafuta kazi, hiyo tunaelewa, kutafutia Wakenya kazi. Lakini kuenda kutafuta pesa, pesa ambazo si za kupewa. Kama ni kupewa bure ni sawa. So saa hii rais wetu ameweza kukopa trilioni 2, 2 trillion, 2 trillion. Hata tujazoea kuzisema, tunajuanga tu billion. Lakini 2 trillion zimeweza kukopwa kwa muda wa mwaka mmoja. So deni ambayo saa hii tuko nayo, tuliachiwa na Uhuru ikiwa 8 trillion. So saa hii tuko 10. Tuko 10 trillion saa hii, na ni mwaka mmoja wa uongozi wa William Samoei Ruto. Shida kubwa sana ni hizi pesa zinaenda wapi? Zikikuja zinaenda wapi? So far tukiulizwa zimeinvestiwa wapi, ni nini tunafaa kuwa tunaona, hiyo ndio itakuwa swali kubwa sana. So very soon tutakuwa tunaona ya kwamba Wanakenya watakuwa wanaamuka lakini we thank God, all in all tunafaa kushukuru Mungu. Kenya bado tuko mbele kuliko nchi nyingi sana Afrika, and that's why unasikia rais wetu amesema kwamba amefungua milango kuanzia January, hakuna visa, hakuna mtu atakuwa anahitajika visa kutoka Afrika kuingia Kenya. Lakini jambo ambalo nitalizungumzia kwa video ingine, kwa sababu mimi kwa maoni yangu si vizuri sana. Wakenya watu kutoka nchi zingine nyingi, Waganda kutoka Rwanda ambao wako chini kidogo, Zimbabwe, watamiminika sana kuja Kenya na watakuja kutafuta zile kazi ambazo sisi hatuna. So utakuta ya kwamba watakuja ile na ile cheap payment. So kama kuna mtu alikuwa analipwa 10K Hawa watu watakuwa wanachukua hata kazi ya 5,000, so watadunisha mambo na kazi. Mimi kwa maoni yangu, watakuja kuchukua pia kazi ambazo sisi wenyewe tungekuwa tunafanya. So Wakenya wote waje tosheka na kazi. Hatuwezi sema ni kama wale wazungu. Unajua mambo kama na Europe, tunasikia Kenya inatuma manasi wengi sana, kwa mfano kuenda France, kuenda Germany, kuenda hata England. Ni sawa, ni kwa sababu wale wazungu wengi wamesomea vitu zingine, hawataki mambo na manasing. So unakuta kuna ile nafasi ambayo imewekwa pale, mnaweza enda mfanye zile kazi ambazo hawataki. Lakini sisi wa Kenya ni kazi gani hatutaki? Watu wanatafuta kazi ili wapate chakula, warushe kitu kwa mdomo. So wacha tu tuombe ya kwamba Mungu atafungua njia, Kenya yetu isimame, lakini hakuna reason yote ya kusema ya kwamba sisi ni wachanga, ati tuko only 60 years old. Tunafaa ku pull up our socks na tuombe Mungu aweze kusaidia. Haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea saidi yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.